Na Taasisi ya Elimu Tanzania TET imesema inaendelea kuandaa mitaala mipya ya elimu itakayotumika katika shule za awali, shule za msingi na sekondari ili kuboresha kiwango cha elimu hapa nchini. Kauli hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam na mkurugenzi wa ubunifu na uboreshaji wa mitaala Dr. Wilberforce Meena wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusu mafanikio ya taasisi hiyo katika kipindi cha miaka 10 ya utawala wa Rais Jakaya Kikwete. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Swala la mitaala kwa shule za awali, msingi na hata shule za sekondari ndio msingi wa elimu kwa watoto. Na hapa mkurugenzi wa ubunifu na uboreshaji wa mitaala wa TET Dr. Wilberforce Meena wa Taasisi ya Elimu Tanzania anazungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kuhusu jitihada zinazofanywa ili kuboresha mitaala ya elimu na kuongeza ubora wa kiwango cha elimu nchini. Dr. Meena ametoa ufafanuzi juu ya mafanikio yaliyopatikana kutokana na juhudi za kuboresha kiwango hicho katika kipindi cha miaka 10 ya utawala wa Rais Jakaya Kikwete.
Kwa hiyo tunafikiria kuweka mtaala wetu vizuri kwa lengo la kuandaa vijana mahiri ambao wanaweza kukabiliana na hii karne ya 21.
Dr. Meena amezitaja changamoto kadhaa zinazoikabili taasisi hiyo ya elimu katika harakati zake za uboreshaji wa elimu nchini.
Kwa mfano, tunapofikiria sasa hivi kuandaa mtaala, kila mtu atakwambia bwana, watoto wa siku hizi hiki hakiwezekani, hiki hakiwezekani, pelekeni kwenye mtaala. Kila mtu atasema leteni kwenye mtaala, leteni kwenye mtaala, leteni kwenye mtaala. Sasa hiyo kwetu sisi tunaweza tukasema ni changamoto ya aina fulani. Ni changamoto ya aina fulani pale panapokuwa na mitazamo mingi sana kuhusiana na swala hili.
Taasisi ya Elimu Tanzania TET inatarajia kufanya mafunzo mara kwa mara kwa walimu ili kuboresha viwango vya elimu vya walimu ili viendane na mitaala hiyo mipya. Anna Mwasioke, TBC.